Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Pangani, hii ni Wasafi Digital, Wasafi Media kutokea katika ofisi yako, na lengo kubwa la kukutembelea ni moja tu. Tumekuja kuangalia machache juu ya wilaya yako hii. Mheshimiwa, hapa katikati kupo na changamoto ya mimba za utotoni za watoto ambao ni wanafunzi wengine wenye umri mdogo kupata ujauzito kipindi umri ambao hujaruhusu. Hili toka ulivyokuja katika hii wilaya, hili tunalizungumziaje Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Karibu.
Ni kweli tatizo la mimba za utotoni lipo katika maeneo yetu, lakini kazi kubwa ya sisi ni kuhakikisha tunazizuia hizo mimba za utotoni kwa kutoa elimu kwa wazazi na walezi wanaoishi na watoto hao ili kuhakikisha hiyo zinazuilika. Lakini kwa wilaya yangu ya Pangani, mimba hizo za utotoni kwa kipindi hiki mimi nimefika, nimezikuta tu mimba 9. Sasa ukilinganisha na huko nyuma zinaonekana kwa namba ni kubwa, lakini wao wanaona kwamba kuna kupungua kwa sababu tuna redio yetu Pangani FM yenyewe inafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha na kuondoa tamaduni zile zisizo kuwa za kawaida au wanazozizoea lakini hazina tija. Na jamii ya Pangani sasa imeanza kuelimika, lakini tunapigana kitu kimoja tu kwamba njia sahihi ya serikali kwa mtoto aliyoharibika kapewa mimba, dawa yule mtoa mimba ashtakiwe na apewe adhabu anayestahili. Na ukichukulia mimba ya utotoni, maana mweka mimba yeye sawa, mtoto yule hana uelewa mpana, yeye sawa kabaka tu, ashtakiwe aende akafungwe si chini ya miaka 30. Lakini kwa maeneo haya kwa sasa tunapata shida ambayo tunahitaji elimu zaidi, kwa sababu watoto wale waliopata mimba hawapo tayari kutoa ushahidi mahakamani, hao wazazi wao hawapo tayari kabisa kutoa ushahidi mahakamani wa kuhakikisha yule aliyefanya swala hili anaadhibiwa. Tulivyofanya uchunguzi wa kina, kwa sababu wale watu wameoleana, yani kama wana ndugu hivi. Sasa wana ndugu hawa wanapoona sasa huyu kweli kaharibu kwa mwanandugu huyu, tukitoa ushahidi wa kina atafungwa. Kwa hiyo mara nyingi hawapo tayari sana kutoa ushahidi ili sheria zifike. Utakuta kesi nyingi za mimba za utotoni zinaharibiwa kulingana na mazingira ya watu wetu hawa wa Pangani walivyo, kwa sababu ni wanandugu na wanaingiliana katika nafasi hizo hizo. Kwa hiyo bado tunataka kufanya uwanda mpana wa kutoa elimu ili waone wanachofanya hiki wanaharibu kwa watoto hao, wanavunja wakati wao ujao wa maisha kwa ajili ya kulinda undugu ambaye yeye mwenyewe hana mwelekeo wa kimaisha. Kwa hiyo mimba za utotoni zipo na sisi tumeweka mikakati mikubwa ya kuhakikisha zinaondoka na tumeweka misingi mikubwa, ila mingine inatushinda tu kwa sababu sheria yenyewe ina mwongozo wake, kwamba mtu ukimshika mtu aliyesababisha mimba au aliyelawiti au aliyebaka ukamweka mahabusu, yule mtoto aliyofanyiwa hivyo ukamwacha nyumbani, maana yake kwamba siku ataenda mahakamani yeye anakataa na kumkataa yule ambaye tayari kila kitu mlikuwa mnahakikisha anacho. Sasa unafika mahali kiubinadamu unasema sijui nikimshika naye mtoto naye nikamfunge nimtenganisha asirudi na familia yake, wasije wakamfundisha, unakuta sheria inagoma. Lakini tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kabisa tunajitahidi kuwapa elimu wajue kwamba tusiharibu future au tusiharibu maisha ya usoni ya watoto wetu. Wananchi wakilielewa hili, tutasaidiana, nafikiri watakuwa tayari kutoa ushahidi mahakamani, na hilo swala likiwa lina sheria inachukua mkondo wake, watu wataacha. Ila kwa sasa bado kuhurumiana, kufichiana siri kwa wanaukoo kwa Pangani lipo sana.
Sawa, kuna haja ya kutungwa sheria kwa baraza la madiwani, maana yake halmashauri, juu ya hili itopelekea kwamba kupunguza kwa kiasi kikubwa sana au taarifa kutolewa kwa wakati, kuto kufichwa kama hivi ambavyo nazungumzia sasa hivi ambavyo linaonekana.
Sheria ndogo ndogo zile za halmashauri.
Kimsingi hili halihitaji. Hii ni swala tu la elimu. Sheria zote zipo. Tunapozungumzia kutunga sheria ndogo au bylaw, bylaw imeacha nafasi kama sheria kubwa haijagusa. Sasa ukikuta sheria hii za bunge zimegusa kabisa, mimba za utotoni zimegusa, haki ya mtoto kupata elimu imeguswa, haki kwa hiyo pale haihitaji sana bylaw, kwa sababu bylaw inatakiwa kama sheria mama haijasema chochote, nyinyi mnatunga ili hata mahakimu waweze kutumia bylaw.
Okay.
Hapa ni swala la elimu tu.
Okay. Jukumu la elimu tunalifanya, idara husika ya maendeleo ya jamii inaifanya ipasavyo.
Idara ya maendeleo ni mtambuka. Kila sekta idara ya maendeleo inaingilia kati, kwa sababu hao ndio waelimisha jamii, wahamasishaji na nini.
Okay.
Kwangu hapa Pangani imefanya, kwa sababu hata hao maafisa wa maendeleo ya jamii ni wachache.
Okay.
Sasa kwa uchache wao na hitaji lao ni kubwa kwa jamii la kutoa elimu, utaona kama hawajafanya kitu, lakini kwa kuwa ni wachache, lakini wanajaribu kwa uwezo wao, ni wachache mno.